Naam, karibu tena, tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam hatimaye limetoa maelezo rasmi kifo cha mfanyabiashara Daisile Simon Ulomi ambaye alitoweka siku kadhaa zilizopita na mwili wake umepatikana hospitali. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam mnamo tarehe 11 mwezi Disemba mwaka 2024 lilipata taarifa ya kupotea kwa mtu aliyetajwa kwa jina la Daisile Simon Ulomi na ndugu hawakuwa wanampata kwenye mawasiliano ya simu baada ya yeye kuondoka ofisini kwake Sinza na kudai anaelekea Temeke kufuatilia makontena yake ya biashara. Ulomi aliondoka eneo lake huku akitumia pikipiki namba MC 415 DQC aliyokuwa akiendesha mwenyewe. Ufuatiliaji umefanyika kwa kushirikiana na ndugu na kubainika kuwa Ulomi alipelekwa kituo cha afya cha Makuburi Ubungo External mchana wa tarehe 11 mwezi Disemba mwaka 2024 baada ya kupata ajali mbaya na pikipiki aliyokuwa akitumia. Wasamaria wema walimsaidia kumpeleka kwenye kituo cha afya cha Makuburi External Ubungo akiwa hajitambui na hakuwa na kitambulisho chochote. Baadaye alipelekwa Mwananyamala hospitali na ikabainika tayari alikuwa amefariki na maiti yake kuhifadhiwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Mwananyamala kama mtu asiyefahamika akisubiri kutambuliwa na ndugu. Ndugu tayari wameutambua mwili huo ukiwa na majeraha maeneo mbalimbali ya mwili. Aidha, pikipiki aliyopata nayo ajali pia imepatikana ikiwa imeharibika. Uchunguzi zaidi wa ajali hiyo unaendelea na taarifa zaidi itatolewa. Hii ni taarifa ya jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam wakielezea kupatikana kwa mwili wa mfanyabiashara Daisile Simon Ulomi ambaye kwa mujibu wa uchunguzi na hiki ambacho jeshi la polisi wamefafanua na kuelezea ni kwamba mwili wake umepatikana hospitali, lakini kabla ya kifo chake alipata ajali ya pikipiki. Mengi tumekuhabarisha, lakini pia mengi tutazidi kukujuza zaidi. Kubwa zaidi, tuachie maoni yako na endelea kuwa karibu nasi kwa habari mbalimbali.